Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni ripoti maalum inayoangazia ujenzi wa stendi mpya ya jiji la Arusha. Hapa tulipo ni stendi ya zamani ambayo wenyeji wanaita kichochoro, kwa sababu hapa hauwezi ukakuta gari kubwa ambalo linaanzia safari hapa, kwa sababu haina hadhi. Magari makubwa au mabasi makubwa yenye hadhi ya kitaifa na kimataifa huwa yanapita hapa kushusha tu abiria na kupakia na kwenda. Hakuna sehemu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya mabasi hayo kupakia abiria. Ni mchakato wa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2010 hadi hivi sasa mwaka 2022, miaka 12. Mara ya kwanza jiji la Arusha lilitenga eneo maeneo ya Moshono, stendi hii ihamishiwe huko na kujengwa. Mara ya pili jiji la Arusha likatenga eneo maeneo ya Ola City kwa ajili ya ujenzi wa stendi hii, ambapo hekari zaidi ya 20 zilitengwa kwa ajili ya kuweka ujenzi wa stendi hii. Lakini mwaka 2020 jiji la Arusha tena likatenga eneo la tatu na kusema kwamba hapo ndipo stendi ya kisasa sio Tanzania tu, Afrika Mashariki itajengwa maeneo ya Bondeni City katika kata ya Murieti. Nimekuonyesha namna ambavyo stendi hii haikidhi viwango vya jiji hili la kitalii, kwa maana ni finyu, ni ndogo, gari haziwezi kupaki, zimekuwa ni kama njia ya kupita na kuondoka. Sasa jina
Jina langu naitwa Fadhili Bakari Hussein Shekalage. Ni mfanyakazi hapa Arusha stendi. Tangia John Pombe Magufuli, mimi naongea ukweli kutoka moyoni. Tangia alivyoondoka na stendi imekufa. Hii stendi haikizi haja, hata asubuhi mabasi yanapoingia, serikali hapa Arusha inateseka sana. Matrafiki, maveko, manini wanahangaika kutokana na nini? Na stendi, hii stendi imekaa kama vile ya kienyeji yenyeji. Uchochoro. Yaani vyo vyenyewe havieleweki. Stendi mzunguko na nyumba za watu. Imezungukwa na vifaa biashara za watu. Yaani hatuelewi kwamba hii stendi iko vipi yani. Korogwe ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Singida ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Vipi Arusha? Afu yenye sema hapa yenye mapato makubwa, wazungu wanaingia, kila kukicha hela inaingia. Stendi haihami, maana yake nini?
kwa ni kero ambayo
Ni kero, kila siku ni kero. Stendi hii hii, dampo hii hii, uchafu huu huu ndani, yaani kila kitu kipo ndani wanafanya ujinga.
kwa wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwamba mbunge, hatuna mbunge. Kwanza mbunge wenyewe hafuatilii mambo ya stendi, hatuna mbunge mkoa wa Arusha. Alafu vile Mama Samia alifikiri tendo la kuhusu stendi ya Arusha. Asilalie macho. Maana Korogwe kuna stendi. Korogwe ni kijijini.
Singida kwenyewe kuna stendi.
Korogwe ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Singida ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Vipi Arusha? Afu yenye sema hapa yenye mapato makubwa, wazungu wanaingia, kila kukicha hela inaingia. Stendi haihami, maana yake nini?
Kukata kona tu hapa gari kubwa ikate. Mpaka trafiki asimamishe kule, afanye simamishe magari kule, ndio gari ikate. Stendi sio stendi. Yaani tangu Magufuli afwe na stendi, swala la stendi kuhama limekufa.
Unahisi kitu gani ambacho kinakwamisha hapa jiji la Arusha stendi kutokupatikana?
Yaani nahisi madiwani tulionao sio madiwani. Yaani kama vile tumewachagua madiwani tu wakula posho zao, watu adili tu wakula posho zao. Lakini hatuna madiwani kabisa wa kutusimamia, kwa sababu ukipita hivi, hebu pita uangalie stendi yenyewe. Angalia stendi yenyewe chafu. Ni chafu kabisa. Yaani haifai. Tunamwambia mbunge aamke. Sisi ndio wapiga kura wake. Kwa hiyo aamke, sisi ndio wapiga kura wake. Mwaka 2025 asilaumu mtu.
Ni takribani dakika 15 ukiwa na gari binafsi kama mimi kufika hapa katika hili eneo ambalo linaitwa Bondeni City, kutokea pale ambapo nilikuwa nimesimama, ambapo wakazi wa jiji la Arusha wanaita uchochoro wa magari ya abiria, kushusha abiria, kuzunguka na kuendelea na safari, japo ndiyo inayotambulika kama stendi kuu ya usafirishaji katika jiji la Arusha, kwa maana mabasi yanaanzia safari zake hapo, lakini yanatoka mikoani pia huwa yanakamilishia safari zake hapo kwa kushusha abiria na kupakia abiria. Sasa katika ile eneo ambalo nimefika hapa, nimekueleza kwamba dakika 15 unafika hapa kwa usafiri binafsi, lakini pia kwa usafiri wa public ni rahisi kwa sababu kuna barabara ambayo inapita ikitokea East Africa kwa wale wanaotokea maeneo ya Usa River, ukiwa unapitia huo upande ambao unatokea maeneo ya Njiro kwa Morombo unafika hapa, lakini pia kupitia hiyo hiyo njia unaweza ukatumia dakika 20 hadi 30 kufika katika eneo hili. Ni eneo ambalo serikali ilifanya maamuzi mwaka 2020 ikiwa ni Juni 19, alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kuwasimamisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Mashaka Gambo hapa, mkurugenzi Wa jiji la Arusha Dr. Madeni pamoja na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Daqarro. Kwa kipindi hicho alieleza miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kuwasimamisha ni mvutano mkubwa wa kimaendeleo ambao ulikuwa unachelewesha maendeleo katika jiji la Arusha, hasa uwepo wa stendi ya jiji la Arusha ambayo yeye aliamua ijengwe katika eneo hili la Bondeni City, huku mvutano mkubwa ulikuwa kati ya aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Mheshimiwa Dr. Madeni ambaye yeye alitaka stendi hiyo ijengwe hapa kwa sababu hapa serikali ilipewa eneo hili hekari 30 na Bondeni City kujenga stendi hapa bure kabisa. Wakati mkuu wa mkoa kipindi hicho Mrisho Mashaka Gambo yeye alisimama na wananchi wa Olasiti ambapo kule kulikuwa kuna takriban hekari 20 na zaidi hivi, ambapo wale wananchi walielezwa kwamba walikuwa wanapaswa kulipwa fidia ili stendi ijengwe kule, kwa sababu fedha za serikali zinapitia kwenye mfuko wa halmashauri na halmashauri ya jiji la Arusha, bosi ni mkurugenzi, akaona tuokoe kiasi cha fedha tuwe tukajenge kwenye eneo ambalo ni la bure ambalo hili hapa tumesimama. Na rais akabariki hilo baada ya kuwatumbua au kuwaondoa wote watatu madarakani. Tujikumbushe kwanza mvutano huo kabla ya rais kuingilia kati ulikuwaje. Tuanze na Mrisho Mashaka Gambo, mkuu wa mkoa wa kipindi hicho, hivi sasa ni mbunge. Alafu tutakuja kwa Dr. Madeni, yeye alizungumza nini kabla ya wote wawili kupitiwa na fagio la JPM.
Wakati nakwenda kutembelea eneo la Olasiti nilikuta tayari gharama za awali zilishazungumzwa zile za 2011 12 ambazo zilifanywa nadhani 13 14, lakini wakafanya tena uthamini mwingine, sio kwa maana ya uthamini kamili, lakini walifanya kama makadirio na wakapata kama 1.7 billion, na baadaye wakafanya calculation nyingine ikaenda mpaka 1.9 billion. Tukawapa maelekezo jiji la Arusha waende wakahakikishe wanafanya upya uthamini ili pesa itakayopatikana kwa maana ya fidia iendane na hali halisi ya hali ya kiuchumi ya sasa. Lakini baada ya maelekezo hayo, badala ya kwenda kufanya tulichowaelekeza, jiji la Arusha waliamua kutafuta eneo jingine kwa ajili ya kujenga stendi. Na
Iliyofanyika pale, na hata bila tathmini. Sasa hivi market price ya ardhi ya Arusha, hakuna ardhi ya milioni 100 kwa ekari moja, haipo. Haipo pesa hiyo, haipo pesa, haipo. Ardhi kwa kiwango cha bei ya soko Arusha ni milioni 30, milioni 25, haiwezi kuzidi milioni 35 tena kutokana na eneo. Wathaminishaji hao hao waliothamini wamekuja kutuuzia eneo pale milioni 482, eka 5 kwa milioni 482, 935, 176. Ukigawanya hapo kuna ekari moja inauzwa zaidi ya milioni 96 na 500. Siko tayari kuipata hiyo pesa popote pale. Labda waje wakate mwili wangu mimi wakauze, alafu ndio wapate hiyo pesa. Haipo.
Mwarobaini wa kutoa maamuzi ya wapi stendi ijengwe ukaamliwa na JPM hayati Dr. John Pombe Magufuli Juni 19 wakati akitangaza uamuzi wa kuwatengua hao viongozi watatu, mkurugenzi, mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Akawapa kazi wakati akiwaapisha mkuu wa mkoa mpya Mheshimiwa Kimanta, lakini pia mkuu wa wilaya mpya kipindi hicho ambaye hivi sasa ni katibu wa vijana UVCCM Taifa Kenan Kihongosi, lakini pia wakati akimwapisha aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima ambaye hivi sasa amesimamishwa kuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha na amefunguliwa mashtaka ya ubadhirifu wa fedha, kesi zake zinaendelea huko mahakamani. Akaeleza kwamba miongoni mwa sababu zilizowaondoa wenzao ni mgogoro ukiwemo huu wa ujenzi wa stendi, na akaeleza kwamba anaelekeza stendi hiyo ijengwe katika eneo hili. Mwaka 2020 walipofika ofisini, safari yao ya kwanza ilikuwa ni kufika katika eneo hili na kuwapa matumaini wananchi na kuwaeleza kwamba rais amewaagiza hapa na amesema kwamba stendi lazima ijengwe na wao wanaanza na hilo. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Kimanta alipofika pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na kutoa ahadi hiyo kwa wananchi mwaka 2020 hiyo mapema kabisa baada ya kuapishwa na kuja ofisini siku ya tatu akatoka ofisini na kufika hapa.
Lakini sisi watatu kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, Mheshimiwa Rais alituteua na tukaapishwa tarehe 22 mwezi wa 6. Pamoja na maelekezo mengi aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Moja ni kwamba nendeni Arusha mkasimamie ujenzi wa stendi mpya. Kama mnavyoelewa.
Suasua wapi patajengwa stendi, ikachukua muda mrefu, lakini kwa mapenzi makubwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli akasema stendi ikajengwe Bondeni City. Msije mkaambiwa kwamba oh, hela hakuna, hela ipo. Na ndio maana mnaona sasa hivi hapa magreda, greda hili lipo linafanya kazi ya kusafisha hapa.
Haikuwa bahati kwao, japo walikuja na ahadi tamu sana kwa wananchi, maana wote waliondoka katika nyadhifa zao bila kurudi hapa kuongeza kitu chochote, na hali walioiacha awali ya kusawazisha eneo hili likabakia kuwa kichaka kabisa. Miaka miwili imepita. Hofu kubwa ya wananchi ni kwamba huenda eneo hili likahamishwa na kurudishwa Olasiti, ambapo inaelezwa kwamba kuna viongozi na watu wenye fedha waliwekeza maeneo kwa kuwanunua kwa wale ambao walikuwepo kwenye yale maeneo, hivyo fidia ikitoka watanufaika wao.
Kwa majina yangu naitwa Michael Boniface China. Mimi naweza nikasema sio mwenyeji sana wa hapa, lakini tayari tuna site iko hapo ndani ya hii stand. Wakisema wanahamishia kule Olasiti, cha kwanza ni gharama nyingine. Tayari imeshatumika gharama kubwa sana kwa ajili ya maandalizi ya hili. Maana ukiangalia ukiingia huko ndani viwanja vimekatwa, barabara zimetengenezwa, yani zimeshatengenezwa kama mnavyoona rafu. Yani kule katikati ni ramani iliyokamilika kama mnavyoona ramani huko ndani ndivyo palivyotengenezwa. Na hiyo ni gharama iliyotumika. Sasa wakisema wanaahirisha kwamba hapa pasitumike, tayari wanaanza kwenda kuanza upya kutumia gharama zingine ambapo hiyo hela ingeweza kutusaidia sisi Watanzania wa chini kufanya mambo mengi, kufanya maendeleo. Mimi sidhani kama hilo itakuwa ni afya sana kusema kwamba waahirishe hapa waende Olasiti. Sidhani pia kama Olasiti kule kutakuwa kuna eneo ambalo liko huru kama hili la huku chini.
Sasa tumefika hapa kukuonyesha hali ilivyo, lakini tukakutana na mtu ambaye alitoa eneo hili kama kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Ni ushawishi wa serikali. Unajua serikali lazima ushirikiane nayo hasa kwenye vitu kama hivi. Vitu kama hivi havisaidii tu Bondeni City peke yake, mpaka wananchi waliokuwa karibu, waliokuwa mbali huko. Kwa kweli na ina mvuto wa aina yake stendi.
Kwa nyinyi kwa kuisupport serikali kwenye maendeleo mkaamua mlitoe bure kabisa ili eneo.
Hata shilingi 10 hatujachukua.
Mngeuza kwa thamani ambayo mnauza katika eka 30 ilipaswa zitoke shilingi ngapi?
Kwa kweli hapo paka hesabu. Paka hesabu. Isipokuwa wenyewe wapambane kuthibitisha kwamba stendi ni iko hapa.
Kulikuwa kuna ofa hapa iliwahi kuzungumzwa kwamba mkaona wanaanza kufanya vizuri mngeweza hata mkawaongezea eneo pia.
Kabisa. Kama mtu akifanya vizuri, si ndio anamuongezea na kitu kingine ili afanye vizuri zaidi. Sasa kama mfano kama hivi eneo limetoka, bado mpaka sasa hivi halijafyekwa. Mtu akipita akiona hii sehemu ya stendi ataona kwamba ni sehemu tu yani ya kiuniuni, kumbe ni sehemu ambayo kwamba imepimwa eka 30 na ni nzuri na iko level kama unavyoona, umeme uko karibu, maji yako karibu. At least basi hiyo inakuja inafanywa usafi, hata anayepita pita hii barabara inapitisha umati wa watu, na kila mtu akipita hapa anaangalia kabisa, bwana hapa ndo Bondeni City, ndo kwenye stendi inapojengwa. Sasa mtu akishaona kwa mfano kama hili chaka, anaona la, hii eneo hili vipi? Lakini kwa kweli halina mgogoro hata ule mmoja. Labda wenyewe serikali ndio mgogoro wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa sisi hapa Bondeni City hili eneo halina mgogoro na ni eneo zuri la stendi.
Ripoti hii ya Korumba Lebabas mwandishi msomi haiwezi kukamilika ikiwa hatujasikia kauli ya serikali. Wananchi wana hofu kwamba huenda hili wazo la uwepo wa stendi lisiwepo kabisa, ama kama lipo huenda lisiwepo katika eneo hili ambalo kuna baadhi ya watu wameshaanza kuwekeza kujenga nyumba na kununua viwanja hapa. Mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa ni mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Saidi Mtanda. Mguu kwa mguu hadi kwake akapate kwenda kutujuza ni mpango upi wa serikali juu ya maeneo haya ambayo wananchi wana hamu kubwa sana ya kupata stendi yenye hadhi ya jiji la Arusha.
Na stendi mahala panapoitwa Bondeni City itajengwa, hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi, fedha za World Bank za miradi ya TACTIC zipo na tunaendelea na mchakato wa ndani, na wakati utakapofika tutatangaza tenda, wajenzi watapatikana, stendi ya Bondeni City itajengwa. Tunazo zaidi pale hekari 30 na Hati ipo na ujenzi utafanyika.
Emmanuel Sambeke Levoso, mkazi wa Oljoro Sekondari. Sisi tunasimama kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, stendi jengwe hapa hapa. Ndio.
Kwa nini?
Kama nilivyozungumza awali kwamba itakuwa vizuri sana, tutapata fursa nyingi vijana hapa. Alafu sasa isitoshe hii ni eneo kubwa, alafu pili hili ni eneo ambalo limetolewa tu na imepewa serikali bure, haina serikali, haina gharama yote ya kuwafidia watu. Hapana, ni kwamba kwa hiyo serikali inakuwa tu free, itatumia tu ile pesa ya kujenga stendi, sio kufidia watu.
Tunaondoka kwenye eneo hili ambayo ni ndoto ya stendi ya wakazi wa jiji la Arusha, ndoto ya stendi ya kihistoria bora kabisa ukanda wa Afrika Mashariki ambayo wananchi wameahidiwa. Tukiwa tunaacha hili bango likiwa chini limeshaliwa na kutu ambalo linaonyesha kwamba ni ilani na marufuku ya kuingiza mifugo na bodaboda kuingia katika eneo hili. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ikionyeshwa kwamba ni mali ya jiji la Arusha, kwa maana ya eneo hilo unaloliona hapo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba underscore Babas, na weka komenti yako hapo chini kistaarabu, kitu gani kifanyike ili jiji la Arusha, wakazi wa Arusha na wao wapate stendi yenye hadhi ya Arusha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.